Tunajua vijana, kijana mmoja aliuliwa na kijiti pale, mwingine akarudi kumsaidia akauawa. Mimi nimesikia mkisema jina ya polisi, lakini mimi sina haja na wao. Najua wako na mkubwa na mkubwa yake na mkubwa ya mkubwa yake na waziri ambaye anasimamia usalama ambaye anaitwa Fred Okengo Matiang'i, ambao leo mimi nataka ajiuzuru. Nataka waziri Matiang'i ajiuzuru kwa sababu hao sio vijana wa kwanza kuuliwa na polisi. Na mimi kama ningekuwa Rais Uhuru Kenyatta, nikitoka kujivinjari Mombasa, nikuje Kianjokoma, nifute Matiang'i hapa Kianjokoma. My friend Uhuru Kenyatta, stop your holiday. Come to Embu. Our children are dying. Come and fire Matiang'i right here in Kianjokoma. Na andũ ndĩmwĩre omwarie gũkĩũra omũkiri rĩu tuerire tene mnaambua nyinyi sijui hapa rais ni wetu, spika ni wetu, sijui mbunge ni wetu, mtakufa kama mnasema watu ni wenu. Tunaelewana? Kwa sababu hawa vijana hawakukufa Kisumu, hawakukufa Kakamega, hawakukufa Garissa, wamekufa hapa ambao nyinyi mlichagua serikali ya Jubilee. Tunaelewana? Wautodo munene witũ mũthamaki sijui nini, tunyamaze. Hawa vijana tukinyamaza watafufuka, watafufuka. Tuongee kama tunataka kuongea, tuongee sasa. Tunaelewana? Serikali imetusumbua kama tuko hai na bado inatusumbua kama tumekufa, kwa sababu kama si hivyo tungesikia kuna mtu saa hii amepelekwa kotini hata kushikwa. Hao askari walikuwa hawa vijana wamepigwa transfer, wametolewa hapa katika station ya Manyatta, wamepelekwa katika idara ya upishi huko ya polisi headquarter. Hiyo ni punishment kweli? Hiyo ni punishment kweli? Ati mtu anatolewa kwa polisi ya Manyatta anapelekwa katika catering department ya police headquarters, ati hiyo ndio punishment. Vile nilisema sisi wabunge, mimi CS, Mheshimiwa Manyatta, Mheshimiwa Karemba, tutapeleka hii maneno bunge, but the guarantee kwamba hii maneno haitapotea ni nyinyi comrades. Sawa sawa. Si mlianza na kuandamana? Si mlianza na kuandamana? Please let it be the beginning of the demonstrations. Continue demonstrating, continue, tuendelee, tuendelee mpaka justice ifanyike. Sasa tukimalizia, niseme najua sisi nimesikia viongozi hao wote wanaongea. Juzi niliona huko Mombasa, rais anaita viongozi, anaita Raila, anaita Kalonzo, anaita sijui Gideon, anaita Waluhya watatu, anaita Oparanya, anaita Wetangula, anaita Musalia Mudavadi. Sikuona hata kiongozi mmoja wa Mount Kenya. Itikabage agĩkuire Muturi. Ĩtugo. We niĩ angĩkua hata gwĩciria nĩ ngũthuria ĩ. Angĩkorwo ndakũkua rĩ, kabage agĩkuire ceci. Kana akue Muturi gatiguo? Kana akue party leader wa Akorino East Africa Mheshimiwa Karemba. Lakini hii sio mzuri. Unaona viongozi wameparediwa wale wote, hawezi kupata kiongozi hata mmoja wa eneo la Mount Kenya aseme mimi niko na huyu. Kaitũ tũrĩ ciana cia nyau. Ona maciarirwo tũgĩthurio kweli? Nĩ maciarirwo tũgĩthurio? Ni wakati sisi hata sisi watu wa Mount Kenya tuwekwe pale mbele jameni. Si ni sawa?